Yes, bana nikwambie tu draw imekamilika na draw imepangwa pale nchini Qatar, pale kwenye mji mkuu Doha, ndiko ambako mambo yalikuwa, kwa maana makao makuu ya nchi ya Qatar. Na leo walikuwepo pale maofisa wakubwa kabisa wa ligi, lakini pia leo alikuwepo pale semaji la CAF Ahmed Ali. Maana halisi ya semaji la CAF ni kufanya vitu vikubwa na kusafiri katika anga la kimataifa kama hivyo. Leo alikuwa Qatar akifuatilia draw hiyo, lakini pia alikuwepo pia na CEO wa Simba Sports Club Zubeda alikuwepo pale pia kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Lakini moja ya story tamu ambayo inavutia ni kwamba Simba hatimaye hayawi hayawi yamekuwa, kwa sababu amepangwa na Al Masry ya pale nchini Misri. Nilikuwa najaribu kuangalia Al Masry rekodi zake zikoje kwa msimu huu na nikaona, lakini pia nimeona namna ambavyo makundi mengine yamepangwa, kwa maana kwa upande wa Simba ni Al Masry, lakini pia Constantine amepangwa na Usma, huku ASEC Mimosas amepangwa na RS Berkane, lakini Stellenbosch pale Afrika Kusini wao wamepangwa na Zamalek. Sasa watu wengi wa Simba of course wanamtaka sana Al Masry kwa sababu wanasema wanajua namna ya kucheza na Waarabu na wameshakuwa na hiyo rekodi, wameshawahi kucheza kule wakatoka sare, lakini wanajua hata kwa Mkapa ilikuwa vipi. Kwa bado wao wanaamini hivyo, lakini kwangu naweza nikasema kitu kimoja. Nimeitazama Al Masry katika hatua zake walivyokuwa wakicheza katika hatua group stage, namna ambavyo wamecheza mechi zake, sio timu ya kutisha kihivyo ukilinganisha na Simba kwa sababu ya ubora na quality walionayo. Uwekezaji wao sio mkubwa kama ambao wa Simba huko kwa sasa, lakini pia bado ndio kwamba wanajitafuta. Ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wao ni wapya. Kwa hiyo najaribu kuangalia kitu kimoja. Kwa upande wa Simba wana faida kubwa sana kwa sababu wamecheza mechi nyingi katika hatua ya group stage wakileta maingizo mapya, Deborah Fernandes Mavambo, Augustine Okejepha, lakini pia Jean Charles Ahoua, lakini pia ameongezeka Yusuf Kagoma, ukiangalia ameongezeka Leonel Ateba, ameongezeka pale juu yuko Elie Mpanzu Kibisawala ambaye yeye amecheza mechi za mwisho mwisho, amecheza dhidi ya wale Sfaxien, lakini pia Bravo de Marquis na Constantine, mechi zile za mwisho zile tatu yeye ndo aliocheza na ukaona impact yake kubwa sana. Lakini ukiangalia juu utamkuta Leonel Ateba ambaye pia amefanya vizuri katika michuano ya CAF, alafu na Fabrice Luamba Ngoma ambaye yeye ana hiyo experience kwa sababu amecheza vilabu vikubwa, pia ana medali ya CAF, amecheza Raja Casablanca, Al Hilal Omdurman, kote amepita AS Vita Club, amefanya makubwa sana. Kwa hiyo kuna experience players. Lakini pia pale Simba wako Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe ambao wao wamefika robo finali 7, wanazo 6 mpaka sasa kibindoni. Kwa hiyo utaona ni timu ambayo ina experience, mbali ya kwamba wanajenga kikosi, wanatengeneza timu chini ya kocha Fadlu Davids, asilimia 80 ya kikosi kipya, lakini tayari wachezaji wamesha match, wao wameshaungana pamoja. Unaweza kusema ni kama vile walikuwepo misimu mitatu minne nyuma, lakini yote kwa yote ni namna ambavyo userious walionao. Sasa mara baada ya kupangwa na Al Masry, nilikuwa najaribu kuangalia rekodi ya Al Masry msimu huu kwenye msimamo wa ligi. Jamaa wako nafasi ya 4, wamecheza mechi 14 na katika nafasi hiyo wana pointi zao mpaka sasa pointi 23, wakati Pyramid akiwa anaongoza akiwa na pointi 33, Ahly akiwa na pointi 32. Na najaribu kuangalia kitu kingine cha muhimu zaidi ni kwamba uwezo walionao wao sio uwezo wa kulingana na Simba. Na nilikuwa naangalia group stage best 11 kwa maana kikosi bora. Basi la Simba ndio hilo kama ambavyo naliona pia. Wametoka Ruangwa Lindi na wao wameshafika hapa Somanga, sasa safari ikiwa inaelekea Dar es Salaam, na mimi nikiwa na ripoti kutoka hapa Somanga, lakini wakati huu nikiwa naendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea. Mnyama anapita wakiwa na furaha namna hiyo, wanaenda kupaki pale mbele. By the way, tutapata nafasi pia kuweza kusikia mawili matatu ndani ya basi, lakini wakati tutaenda pale mbele pia kuzungumza nao, kwa sasa nikujuze katika hatua ya makundi kwa maana group stage Confederation Cup, kikosi bora kwa upande wa Simba walikuwepo wachezaji kama mchezaji kama Jean Charles Ahoua, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala. Hawa ni wa Simba, waliingia kwenye kikosi bora. Kwa hiyo utaona wazi kwamba Simba ni timu ambayo imejitanabaisha, imejitafuta na ikajipata. Na ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu Simba wanazidiwa na Yanga mchezo mmoja, lakini tayari wana pointi ambazo unaweza kusema kama akicheza mechi yake anaenda kukaa pale kileleni. Amefanya makubwa sana msimu huu. Simba yeye amepoteza mechi moja tu na ametoka sare mbili, kwa maana akitoka sare na Coastal Union, akitoka sare na Fountain Gate, na hizo zote uliona namna ambavyo alifanya, kwa maana alikuwa anagawa points kwa Yanga pia alipoteza, lakini uliona Simba alijifunga. Kwa userious walionao na quality ya Simba walionayo, namuona ana faida pia kuanzia ugenini, kwa sababu ana uwezo wa kwenda kucheza mechi zake vizuri ugenini na akatafuta matokeo. Na faida nyingine nzuri ni kwamba unapokuwa unaanza ugenini, faida ya kwanza unachanga karata zako vizuri. Kwa hiyo nachojaribu kusema Simba ameinvest na ana kikosi kizuri, wachezaji ambao wana hiyo experience, wachezaji ambao wanaweza wakafanya chochote, lakini pia kocha Fadlu Davids to me ni kocha ambaye Na admire mbinu zake na uwezo alionao. Ana uwezo wa kujua kucheza ugenini. Nikukumbushe tu namna ambavyo Simba alicheza mechi zake katika hatua ya group stage. Simba alipambana sana. Ukiona hivyo ni kwamba Simba alifanikiwa kushinda mechi zake. Alicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya na wakatoka sare kwa maana suluhu kule ugenini. Lakini mara baada ya hapo mnyama anacheza na Al Ahli Tripoli, wanacheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba anashinda idadi ya goli 3-1. Utaona tena wale Al Ahli Tripoli ni timu iliyosheheni nyota wenye uwezo mkubwa sana. Mabululu ambaye alikuwa superstar wa ligi ya Misri katika msimu uliopita alifanya vizuri akiwa na Al Ittihad pale, lakini pia uliona uwezo wake, na mwamba huyo alisajiliwa tu kwa ajili ya kupambana na Simba. Pasensi ya Mabululu ambaye yeye alisajiliwa kwa bilioni 4, signing fee yake hiyo, lakini bado Simba alifanikiwa kupata ushindi, akifanya kazi nzuri kabisa. Leonel Ateba akifanya kazi nzuri kabisa, Kibu D, Kibu De, uliona balaa lake. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba anafanikiwa, akasogea tena mbele, anacheza na Bravo de Marquis. Mnyama anaibuka na ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba anaenda kucheza dhidi ya Constantine, anafungwa ugenini, anakuja kucheza na Sfaxien, anamfunga kwa Mkapa, anaenda kumfunga pia kule ugenini Tunisia, anacheza na Bravo de Marquis, anamfuata Angola, anaenda kutoka naye sare, lakini wakati alishampiga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiangalia utagundua kwamba mnyama amepoteza mechi moja tu katika hatua ya group stage, zingine ameshinda na sare ambazo amezipata. Kwa hiyo ni wazi anacheza na Al Masry ambayo wao sio kwamba wamefanya vizuri sana, wameangukia katika nafasi kwa maana katika hatua ya makundi wao wakiwa katika nafasi ya pili, na unaona wazi wanakutana na Simba ambao wameongoza kwenye kundi akiwa na points 13 dhidi ya CS Constantine. Kwa hiyo ni wazi mnyama kuna kazi anaifanya. Naam.
Kwa upande wa watani zao Simba, una neno gani kwao?
Kwa upande wa watani, of course, kuna namna nilishawahi kuzungumza kwamba kuna haja ya wao kujifunza zaidi kwa Simba, kwa sababu watu walinipiga mawe, lakini leo inathibitika kwa sababu ukiangalia utagundua Simba ndio timu ambayo imejitanabaisha. Misimu 7 wanaenda robo finali, lakini wanafika robo finali 6, 4 za CAF Champions League, 2 za Confederation. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, hawajawahi kufeli kwa maana kushuka. Wao wanadondokea tu katika hatua robo finali, hawaendi mbele, lakini walikuwa wanajaribu kutengeneza timu na plan zao, na ndio maana wakafeka kikosi, wakaanza kutengeneza kikosi kipya ambacho kina ambition, wachezaji wakiwa na determination, wana weledi, wanatamani kupata mafanikio zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga walifika finali, wakaenda robo finali, lakini sasa wamedondokea hatua ya makundi. Ni wazi wanapaswa kujifunza mbinu zipi Simba anazitumia katika mechi za kimataifa, namna gani mnyama anaendelea kutoboa. Na awamu hii nilisema kama Simba hajafika hatua ya nusu finali atakuwa amejitakia mwenyewe. Huo uhakika wa kufika hatua nusu finali anao, uwezo huo anao, nia hiyo pia anayo, kwa sababu ya kikosi alichonacho, userious wa timu yao na mbinu za kocha Fadlu Davids, Sir Fadlu Davids, sasa hivi anaitwa Sir Fadlu Davids PhD, mwamba ambaye ni tactician master, wanamuita tactician, pia ana uwezo huo wa kuweza kubadilisha kikosi. Kucheza ugenini anajua anacheza vipi, kucheza nyumbani anajua anacheza vipi. So to me namuona Al Masry anaweza akapasuka pale Misri kama sio sare, lakini pia anaweza akapasuka pia pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam na Simba kusonga mbele. Miongoni mwa wachezaji wa kutazama ni pamoja na Abrahimi Dregum. Huyu ni forward wa timu ya Al Masry ambaye kidogo ndio mchezaji anayetazamwa zaidi, lakini pia Salam Hussein naye pia uwezo wanao, lakini bado hawafiki kwa kina Elie Mpanzu, kwa kina Kibu Dennis, kwa kina Leonel Ateba. Karim Bambo pia ni nyota ambaye pia anatazama, pamoja na Fakhrin Ben Yusuf na Mido Gaba. Hawa ni wachezaji ambao wanatazama huyu katika eneo la midfield. Kwa hiyo mnyama anachotakiwa kufanya kwanza sasa hivi ni utulivu, atulie, alafu afuatilie mechi za Al Masry, alafu ajue namna gani anaenda kucheza ugenini. Rekodi za Simba ni nzuri, zinambeba. Ameshinda dhidi ya kina Joyce Oura, dhidi ya Ahli nyumbani, ameshafanya makubwa sana, kina RS Berkane pia.
Na wasiwasi na video analyst wa Simba?
Mimi sina wasiwasi naye. Unaniuliza swala kimtego, lakini sina wasiwasi naye kwa sababu yes, video analyst wa Simba yuko vizuri sana. Video analyst wa Simba yuko vizuri kwa sababu tumeona namna ambavyo amekuwa akibadilika, yeye ndio anabadilisha mchezo. Kuna muda unaona Simba wamekamatwa katika eneo la blow block, kama timu inacheza kwa kujilinda zaidi, kwa maana kupaki basi. Mara nyingi anaenda pale kwenye video alafu anamsogelea kocha Fadlu Davids, anamwambia muda huu tumuingize fulani au tu switch mfumo, tucheze aina gani ya mchezo. Kama tutapiga 4-2-3-1 tunafanyaje? Kama tutapiga 4-4-2 diamond tunafanyaje? Kama Shomari Kapombe atacheza kama wingback, atasogea kama kina Saka, kama kina Gabriel Martinelli pamoja na Zimbwe, tunafanyaje kuhakikisha tunaweza ku unlock ile defense? Ndani ya muda mfupi tu akishakaa tu video analyst wa Simba pale, ujue Simba ndio inafahamu maangamizi. Walifanya hivyo dhidi ya Al Ahli Tripoli. Wakafanya pia dhidi ya Young Africans. Na hata jana tumeona walifanya dhidi ya Namungo Football Club. Namungo walikaa nyuma Na wakaficha kweli kweli mianya Dani Amo, lakini pia na mwenzake Raso Nyoni. Alafu tukamwona rafiki yake ndugu yangu hapa Salum bana Derrick Mukombozi, yeye alikaa pale juu pia na akihakikisha alikaa na Nyenye, Hamisa Khalifa Nyenye, lakini nao wakajaribu kufunga ukuta, lakini Mpanzu akawa anacheza dynamic football, kwa maana anabadilika badilika, mara ametoka huku ametoka huku, anapita huku anapita huku, Kapombe huku na anatoka huku, mara ameingia kwenye box anakamatwa na Nyoni, penalti. Mara Kapombe anaingia tena anapigwa kabari, penalti. Mara Mpanzu anaingia ndani, penalti. Kwa hiyo namna ambavyo ku unlock defense, Simba wanacheza style fulani sasa hivi ya Kung Fu Karate, aina ya Jackie Chan style. Jackie Chan style.